Katika kaunti ya Nakuru wameanza upelelezi wa kifo tatanishi cha Elizabeth Njeri anayedaiwa kubakwa na hatimaye kunyongwa. Mwili wake Elizabeth ulipatikana katika eneo la ujenzi mtaani JC. Familia ikiongozwa na Faith Kiragu, dadake mwendazake, wanaomba uchunguzi kamilifu kutekelezwa na zaidi usalama katika eneo hilo kuboreshwa.
Mwili wa Elizabeth Njeri, mwanamke wa miaka 57, ulipatikana ukining'inia katika eneo la ujenzi huko JC, eneo bunge la Bahati.
Mwenye ameaga ni dadangu. Kama familia tumesikia uchungu kwa wenye wamefanya hii. Tunaomba serikali tusaidie. Alipotea Saturday ndio tulianza kushindwa kwani alienda wapi hakurudi nyumbani.
Polisi wa idara ya upelelezi wameanzisha uchunguzi kuhusu kisa hicho. Familia inaomba idara husika kufanya upelelezi kikamilifu na haki kupatikana kwa Njeri.
Serikali tusaidie angalau igundue ni kina nani ndio wasirudi kufanya hiyo kitendo. Hiyo kitendo ni ya unyama. Amefanyiwa kitendo ya unyama.
Wakazi wa mtaa huo wanazidi kuomba mashirika ya usalama kuboresha usalama katika eneo hilo huku hofu ikitanda kutokana na mauaji hayo.
Naishi hapa. Hii ni hapa, hii area ni ya JC na tumeshangaa sana in fact, kwa sababu hii kitendo imefanyika kwangu tu. Hii ni gate yangu alafu kumefanyikia tu hapa, so unaona hii hiyo insecurity pia, hata mimi nakaa niko insecure kiasi kwa sababu nashindwa hiyo ni nini. So tungetaka tu justice ifanyike kwa hiyo familia pia na kwa hii kijiji pia, serikali yetu angalie.
Mutheu Ndalana, Look Up TV.
Hapa.